Okay, so mahali tuko hapa kunaitwa NHPI, ambapo tuna wanyama wanaitwa waterbuck. So mwenye unaona ako na pembe ni wa kiume, ule mwenye hana pembe ni wa kike. For dominance. So, and then apart from sisi binadamu and wanyama waga wanaona monthly period. Sasa so then they normally fight for survival.
Eh.
Kama wa kiume kundi amekuwa dominant ndio king, ama kwa kizungu mnamuitaga alpha.
Mm.
So huyu alpha ambaye ako hapa, hamna alpha mwingine, so ndiye anaangalia hii falme yote.
Anakuanga mmoja pekee.
Ako mmoja peke yake huyu hapa, ndio maanake ukimulika wengine wote utaona ni wa kike.
Eh. Eh.
So hao wote ni wa kike, huyu ndio alpha.
Wanakuanga harmful.
Hawakuwaga harmful, ni wanyama wapenda amani, wanyama wazuri, ni familia ya bushbuck,
Tuseme
Eh.
ndio inaitwaga waterbuck.
hii wote hii ni waterbuck, eh? Huyu
Eh.
Alafu pia pale nyuma ukiangalia kandege
ndio mzee wao peke yake.
Mzee wao
kadogo pale.
Huyu ndio mzee wao na ni mmoja.
Yeah.
anakuanga mmoja
Yeah.
Na mwingine hawezi ingilia hapa.
Kwa hii park yote ni mmoja
Kwa hii familia yote huyu ndio mwanaume
Familia yote mwanaume ni mmoja.
wa
na hakuna mwingine.
Ndio unaona kuna pembe, wenye wana pembe ni wa kike.
Kwa hivyo na ako different. Naona ako na pembe.
eh.
Ni kama vile mwanaume anakuwa na ndevu, mwanamke hana, si ndio?
Mm.
Sasa hii ya pembe ndio dume.
Na menstrual cycle yao huwa inaenda for how long?
So menstrual cycle yako huwaga inaenda 40 years.
Miezi 6 tu. 40?
40 years.
40 years.
Yeah. So then ukiangalia hii
Sasa huyu ndio baba yao.
They are non-harmful.
miti yote, by the way, hizi zilitoka yellowback acacia.
Huyu ndio baba yao. Sasa hii ni
Ukiona vile zimekauka vizuri vizuri, ukiangalia huku unaweza ona pia mpaka water hyacinth hizi kule.
Eh.
So water hyacinth haziongezeka huku mingi sana juu ya walijaribu kuzicontrol biologically.
Water hyacinth.
Mm.
So what they did, they brought what called the Salvinia molesta. So when the Salvinia molesta and the water hyacinth, they compete for oxygen or minerals inside the water, Salvinia molesta consumption is a bit high. So it will either reduce the rate of the growth of the hyacinth or totally make them dry.
Ni poa.
So then, the waterbucks, if you have gone to Nakuru, you can maybe have a small difference. So these are the diverse waterbucks. So then in Nakuru National Park, we have what we call the common waterbucks. So ukitaka kuna huyo mnyama utamkula akiwa na wea, maybe umshoot ndiye asipoison nyama.
Mm. Oh, so anakuanga na poison.
Yeah. So anakuwa na tonic acid anaweza produce, pia anaweza produce a very odor smell, usimkaribie.
Oh.
So ni kama taki ukitaka kumchinja, maanake ndio unaona wakuliwi wanyama wazuri sana.
Oh.
Bana, haiwezi kuliwa hapa, tunachungwa na KWS. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchukua huyu mnyama.
Ndio nakwambia ni kesi Faite,
Yeah. Kwa hivyo hata ikiwa ni kesi upatikane naye kama umeua ni hatia kwa KWS.
kuna kitu hapo hujanielewa.
Mm.
In case huyu mnyama ukitaka kumchinja Faite, tulete kisu sahi tumkate
Eh.
Unajua umesema ndio maana akuliwi naye, huwezi kula na una ruhusa.
hiyo nyama si unamkula akiwa nawe, umenielewa?
Anawea. Eh.
Juu sasa tukichukua kisu tumkate, atatoa ile poison yake, a poison nyama, huwezi kula hata umchinje, umenielewa?
Ata poison. Mm.
So ndio sababu zinaitwa diverse waterbuck. So hii ni breed ya South Africa,
Diverse.
Can go.
ililetwa pale in 1983 wakishoot movie inaitwa Game of Love.
Eh.
So after shooting the movie, but then nitakupa video ya wanyama wakiogelea.
You can go because you're on time.
Eh.
So they can swim from this place to Kasarani.
Eh.
Niko na video nzuri sana nitakupa pale.
Eh. Utanipea.
So wanaweza swim. So then nilikuwa nataka hivi, mkiwa watu wema juu hii kazi tumefanya miaka mingi, mnaweza tupea tuseme kama mi kama ni tour guide, si ndio?
Hapo. Siende sana. Ukiamka na wewe usipige.
Eh.
Lakini connection ndio ambayo sina.